Nairobi, ambayo wacha tuseme ni hoteli ya kitalii na hoteli ya kifahari na hoteli ambayo iko na vitu za kushangaza na kuchanganya mtu wa kawaida kama mimi.
Okay. Okay. Vitu gani?
Hoteli inaitwa Giraffe Man. Hata kutamka jina la pili inahitaji kulipia tax. Inaitwa Giraffe Ma, mtu aende ajitafutie venye inaitwa.
Mano.
Ni hoteli kwa wengi wameiona katika picha.
Ndio.
Picha zimekuwa zikitambaa, lakini mimi sikuwahi jua kumbe ni ya hii hoteli.
Okay.
Ambapo ni hoteli ambayo imetengenezwa na ikawekwa ile environment nzuri na ya watalii, ambapo when you're taking breakfast from this hoteli, unakula na giraffes, unazipapasa papasa shingo, unazipapasa papasa masikio, unazipapasa papasa hizi pembe zake.
Ndio. Ndio. Alright.
Unajua giraffe ni refu, so inakuinamishia ya inakupea respect.
Ehe. Ndio.
Hats off my friend, if you are around, hats off, eh?
Okay.
You can touch my pembe, you can touch my tongue.
Ndio.
So unaenda kukula nduma pale, inakuja inalamba na alafu unachukua nduma. Yani wazungu ndo wanakuanga wamejaa pale.
Okay.
Na kwa sababu gani ili trend of the weekend kwamba Wakenya wengi walikuwa wanasema hoteli hii inakuanga na discrimination issues, ati oh, huko kunanga wa Afrika, lakini nikafuatilia nikajua kumbe kitu imetufukuza huko, mtu kama mimi siwezi jipata pale,
Ndio. Kwa nini?
ni menu.
Oh, menu.
In fact hatufai kuita hii menu.
Ehe.
Hii si ile hoteli ya mtaani pale kwenu Mbaruk, ambapo unafika pale unapata chai imeandikwa ati chai ni 200 bob, mandazi ni 50 bob, mnaanza kuteta.
Ndio. Okay.
This one, first of all, it's like unalipia kila kitu.
Okay.
Hiki hata naogopa kusema.
Ehe.
Breakfast 120,000.
Breakfast.
Yes.
Okay. 120,000.
60,000 ni fee inaitwa airport transfer.
Okay.
A driver and a chauffeur, not a driver.
A chauffeur.
The car and the chauffeur.
Okay.
So hapo kabisa tushatoa watu wa Kawangware, Githurai, Mlolongo. Sababu sasa nitaenda airport, sababu this means you have to be picked from the airport.
Pale Airport. Okay.
No, si ati unatoka kwako, ati unachukua kabu ama nduthi.
Ehe.
So 60K inaishia hapa kwa airport transfer.
Okay.
So airport this transfer means two things.
One.
Transfer of your body from the airport to this hotel.
Okay. Ehe.
And again, transfer of 60,000 from your bank account to their bank account.
Okay.
That is the meaning of airport transfer.
Transfer.
Na ukifika hivi kwanza kwa hoteli, ukifikisha tu hivi kuiona pesa fulani ishalipiwa.
Ndio. Ndio. Ehe.
Kuiona tu hivi mna macho.
60,000.
Okay, si ati imeandikwa kwa menu, lakini sasa ni mahesabu zangu nilikuwa napiga hii breakfast ya 60K juu.
Ndio.
Kwani iko na nini?
Ehe.
Ukifika hivi 5K.
Kuiona.
Wale ile tabia yetu ya Wakenya, ukifika kitu ya kwanza unaulizia choo ziko wapi?
Ndio.
5K. Haujaonyeshwa.
Ehe.
Unaona? Unaitiwa kiti pale, kuita waiter tu 5K. Nataka hii 60K iishe. Mimi ndo nilislap hivi.
Oh, kwa hiyo una slap moja baada ya nyingine.
Na slap ndo nione inaishaje 60K, because mimi sioni mtu anaweza maliza 60K.
Ehe. Okay.
Unaletewa breakfast yako pale, alafu kidogo kidogo giraffes ziko hapo.
Ehe.
Giraffes, that's why inaitwa Giraffe Manor.
Ehe.
Giraffe Manor.
Ndio.
Giraffe unaweza iita venye unataka, sasa inategemea na mfuko wako.
Ehe. Mano.
For now, wacha niite kama ukubwa wa kinoo, ikuwe Manor.
Ah.
Giraffe iko pale, inapitia pale, ina sip chai yako.
Ehe.
Ikusip chai yako mara moja 5K inajicount.
Ndio.
Yes. Biashara ambayo mimi imenipendeza na ikanifanya nianze kufikiria how I can invest using some wild animals. Very simple.
Okay.
I can choose another wild animal na nianzishe ka restaurant kangu pale Mlolongo. Na nianze kulipisha watu breakfast 100K. We make money.
Wild animal mgani huyo?
Mimi nachagua fisi.
Fisi.
Yes.
Sasa.
You know, fisi, they are always happy. Fisi wanashindanga kucheka pale kwa kichaka.
Ehe.
So they will make my customers happy.
Okay.
Umenielewa? Unajua walichagua giraffe because wao biashara yao inaona
Nakupata. Mbali.
So mimi nitachagua fisi because fisi yako pale.
Ehe. Ndio.
Unaitisha breakfast.
Ehe.
Ashauma mfupa yako. Umelipia 20K iko nini?
Eh.
Tuanzishe kaka, kuja ukuwe partner wangu.
Tuanzishe pale Makueni.
Kama wasee wanakusanya 120K breakfast because of using giraffes around.
Ndio.
Tutumie wanyama.
Fisi.
Fisi akileta ufisi ati mademu ikuwa hawezi tembelea hoteli yangu. Nafukuza fisi, natafuta mnyama mwingine.
Kama?
Kama nyani. Yes, anakuja pale. Unaenda kuuma ndizi, anakuja na kunyang'anya, anairusha juu chini, then anakurudishia. Breakfast inakuwa nono. Iko nini? Let's be creative. Mlolongo Fisi Restaurant.
Okay.
Mlolongo Fisi's Restaurant.
Okay.
Coming soon. Mlolongo Fisi's Restaurant.
Coming soon.
Breakfast 100,000.
Kwa mpigo.
Tena sana.